E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Katika kuweka mambo sawa, klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuelekea katika mchezo wao wa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Vital'O FC kutoka nchini Burundi, mchezo utakaopigwa siku ya Jumamosi jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa klabu hiyo. Je, nini hasa kitaenda kuwakuta Vital'O FC kutoka Burundi? Young Africans tayari wapo kwenye maandalizi, lakini pia wapo kambini kule Avic Town Kigamboni kwa ajili ya maandalizi mazima ya mchezo huo, lakini pia na kujiandaa na michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Young Africans wamecheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Green Warriors na kuibuka na ushindi wa bao 4-0. Magoli ya Dar es Salaam Young Africa yamefungwa na Clatous Chota Chama goli la kwanza, goli la pili ikifungwa na Jean Baleke, goli la tatu likifungwa na Kennedy Musonda, huku msumari wa nne ukimaliziwa na Duke Abuya. Huu ni mwanzo mzuri kwa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia ni mwendelezo wa kufanya vema katika mechi za kirafiki, lakini na maandalizi mazima ya kujiandaa na mchezo huo wa Vital'O FC ya nchini Burundi, mchezo utakaopigwa katika dimba la KMC jijini Dar es Salaam. Hivyo Dar es Salaam Young Africa wana kila sababu ya kufanya vema katika hatua hizi za awali, kwa maana wamekuwa wazuri kwa miaka hivi karibuni, wamefanya vema ligi ya mabingwa barani Afrika hadi kufikia hatua ya robo fainali walipotolewa na Mamelodi Sundowns katika changamoto za mikwaju ya penalti kule Madiba nchini Afrika Kusini. Hivyo wana kila sababu ya kufanya vema msimu huu, na kwa maandalizi wanayoyafanya ni dhahiri shahiri kwamba wanaenda kufanya vema, na tayari washanyakua kombe lao la kwanza msimu huu ngao ya jamii walipoichakaza Azam FC mabao 4-1 katika dimba la Benjamin Mkapa Jumapili iliyopita. Hivyo wana kila sababu ya kuendeleza pale walipoishia. Green Warriors wamekula 4. Je, Vital'O watakula ngapi? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.